Taarifa tuliyoipata hivi punde inasema kwamba mauaji ya Luteni Jenerali Igor Kirillov na msaidizi wake yametajwa na Russia kuwa ni tukio la kigaidi lililofanywa na Ukraine dhidi ya maafisa hao wa juu wa jeshi la Russia. Tamko la tukio hilo kuwa la kigaidi limetolewa leo Jumanne ya Disemba 17, 2024 na msemaji wa kamati ya uchunguzi wa tukio hilo lililotokea leo asubuhi eneo la Ryazansky, Svetlana Petrenko, ambaye amesema bomu lililowaua maofisa hao wa jeshi lilikuwa na uzito wa gramu 300 za vilipuzi. Kirillov mwenye umri wa miaka 54 na msaidizi wake wameuawa, na taarifa ya uchunguzi wa awali imebaini kwamba bomu hilo lilitegwa kwenye skuta iliyotegwa eneo walipokuwa wakipita maofisa hao. Petrenko pia amesema kuwa mauaji ya maofisa hao yanachukuliwa kama ya kukusudia, huku akisema kwamba tayari kamati hiyo imeanzisha uchunguzi dhidi ya uingiaji holela wa silaha zilizotumika kuwalipua viongozi hao. Namnukuu, "Kikosi maalum cha uchunguzi wa tukio hilo kiko eneo la tukio na tayari imeanza kubaini chanzo chake na watu ambao wamehusika kutekeleza mauaji hayo," amesema Petrenko alipotoa taarifa ya mwenendo wa uchunguzi wa tukio hilo. Kufuatia mauaji hayo, maofisa wa juu wa nchini Russia wameyapokea katika mitazamo ya tofauti na kusema Russia italipiza kisasi pasina huruma kwa Ukraine ambayo imekiri kuwa ndiyo inahusika kutekeleza tukio hilo. Konstantini Kosachev, ambaye ni seneta wa baraza la nchi hiyo na mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya Russia, amesema kuwa tukio hilo limemshtua na kusema kifo cha Kirillov ni pengo kubwa kwa taifa hilo. "Wauaji wa maofisa wetu tutawaadhibu vibaya na bila huruma yoyote," amesema Konstantini alipoandika kwenye akaunti yake ya Telegram. Mbunge wa bunge la taifa hilo Andrei Kartapolov amesema watu wote waliohusika katika mauaji ya Kirillov na msaidizi wake watatafutwa na kuadhibiwa ipasavyo. Kuhusu sababu ya kuuawa kwa Kirillov, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Russia, Maria Zakharova, amesema ofisa huyo wa Russia alikuwa akianika uovu unaofanywa na mataifa ya Magharibi kwa kutumia mwamvuli wa Ukraine, akinukuu tukio la Marekani kudaiwa kuanzisha maabara za siri za kihalifu nchini Ukraine. Ukraine ilitoa kauli na kudai kwamba ndiyo imehusika na mauaji ya wanajeshi hao akiwemo Luteni Jenerali Igor Kirillov ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha silaha za nyuklia, silaha za kibiolojia na kemikali cha Russia. Kwa mujibu wa CNN, miongoni mwa mambo yaliyokuwa yakimkabili Kirillov ni pamoja na kuwa kwenye orodha ya watu wanaosakwa zaidi, yaani most wanted list ya mataifa ya Magharibi, yakimtuhumu kutumia silaha za kemikali dhidi ya wanajeshi na raia nchini Ukraine. Miongoni mwa mataifa ambayo yamewahi kumwekea vikwazo kutokana na matumizi ya kemikali hizo ni pamoja na Uingereza na Marekani, yakimtuhumu kutumia kemikali ya chloropicrin, kemikali ambayo inaathiri macho, ngozi, koo na mapafu, huku wanajeshi watatu wakidaiwa kuuawa kutokana na kemikali hiyo. Kemikali hiyo ilipigwa marufuku na sheria ya kimataifa ya silaha za kemikali CWC ya mwaka 1993, na Oktoba mwaka huu Uingereza ilimwekea vikwazo Kirillov ikimtuhumu kutumia silaha hizo. Miongoni mwa mambo mapya yaliyoibuka na yanayotajwa kusababisha Kirillov auawe na Ukraine ni kwa sababu alikuwa akitoa taarifa za kiuchunguzi kwa Rais Vladimir Putin juu ya mwenendo wa Marekani na mataifa ya Ulaya kuhusika katika vita na maandalizi ya silaha za kemikali nchini Ukraine. Inadaiwa kwamba Kirillov pia aliituhumu Marekani kuwa na mpango wa kupeleka mbu wenye maambukizi nchini Russia na alikomalia tuhuma hizo japo alishindwa kuzithibitisha hadharani kwa kukosa ushahidi, mambo ambayo yanadaiwa kuyakera mataifa ya Magharibi. Oktoba 2022, Ukraine ilipoanza kujibu mapigo kwa lengo la kuyalinda majimbo yake ya Kherson na mengineo na kuyarudisha nyuma majeshi ya Russia, Kirillov aliibuka na tuhuma kuwa Ukraine inajiandaa kulipua bomu chafu lenye kemikali na kusema kuwa kombora hilo liko katika hatua za mwisho za maandalizi yake ikishirikiana na Marekani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa updates mbalimbali kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.